Una tattoo ngapi mzee wangu?
Kwa wakati ule, alafu hizi unajua niweka zamani sana wakati niko kwenye sports. Nina tattoo mbili.
Utakuwa comfortable kunionyesha?
Of course, na hii ni nanga kwa maana ya ina maana tu ya ubaharia. Labda kameramani anataka angalie vizuri. Ila sasa ni vile nimepunguza mwili kidogo ya.
Okay. Ah, hii ilikuwa inakuwa zaidi hapa?
Haina kuwa mwili ukipanuka inapanuka.
Okay.
Alafu kwenye martial arts mimi nilikuwa king wakati ule. Nilikuwa ni mfalme wa martial arts. Nilikuwa nacheza karate aina ya taekwondo. Na hiyo ndo ni shift kuja kwenye kickboxing. Sasa zawadi niliyopenda kujivika, nilijiwekea king ya ambayo ni ya mfalme. Na leo namtumikia Kristo.
Ah, mfalme wa zile naniliwe.
Hapana, yani mi mwenyewe nilikuwa ni chief wa area hiyo. Nilikuwa ni mfalme wa mapigano kwa sababu nilikuwa sina record.
Lakini kipindi hicho ulikuwa hauna, ulikuwa haujaingia kwenye huduma.
Nilikuwa nayo hii. Nilikuwa sijaingia. Nilikuwa sijaingia kwenye huduma. Sasa na nilivyoingia nikaona hizi ni shuhuda. Siwezi kuzifuta, hizi ni shuhuda.
Lakini ulikuwa na uwezo wa kuzifuta ila hukutaka.
Nilikuwa na uwezo ila sijataka. Yeah, nitaka
Napenda kuona namna ambavyo unamshuhudia Mungu kupitia maisha yako mwenyewe uliyoyapita.
yeah, kabisa.
Kwa